Wapenzi watazamaji, ninawashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kunipea. Mkiangalia sasa hivi tunaelekea 75,000 subscribers. Hiyo ndio ilikuwa target yetu ya mwaka huu, lakini yale mapenzi ambayo mnazidi kunionyesha ni makubwa sana. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Tafadhali na kuomba uweze kupiga sub, vile vile uendelee kushare content zetu. Wapenzi watazamaji, Rais William Ruto amekuwa akitumia kila mbinu ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wa Gen Z wanaacha maandamano na ule muungano wa vijana wa Gen Z ambao hauna ukabila umeweza kudissolve, yani pameweza kutokea disunity pale. Tuliweza kuona siku ya Ijumaa alikimbia akawachagua baadhi ya vijana ambao wamewahi gombea viti ndani ya chama cha ANC pamoja na chama cha UDA waweze kuact kama viongozi wa Gen Z, but wananchi wakakataa, na baada ya kuweza kuwakataa, William Ruto sasa hivi ameweza kuleta new strategy ili kuweza kumaliza maandamano ya next week ya vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z waliweza kusema kwamba kuanzia Monday, in fact kuanzia kesho Sunday wako barabarani. Lakini sasa William Ruto ameweza kuleta strategy mpya ambayo vijana hawa wameweza kuikataa. President Ruto ameweza kuambia vijana wa Gen Z wachague viongozi wawili ambao watawatuma State House waende kuketi chini kwenye mazungumzo. Na to make the matter worse, President Ruto ameweza kuchagua the topics those two who will be selected by Gen Z wataenda kuzungumza. Sio vijana wa Gen Z wataweza kutoa topics, bali William Ruto ameweza kuwachagulia topics, issues ambazo wataenda kuzungumza. Kitu hicho Gen Z wameweza kukataa. Hii leo tarehe 29 Saturday Juni mwaka 2024, barua iliweza kutoka State House baada ya William Ruto kuweza kupatana na bishops kote nchini, wakakubaliana kwamba wamalize maandamano. So wakaweza kuandikia vijana wa Gen Z barua ambayo inasoma hivi jinsi ambavyo unaiona hapo: Executive Office of the President, press release for immediate release, Youth Engagement Forum for Inclusive National Development. In his national address on Wednesday, 26th June 2024, His Excellency the President announced that a national multi-sectoral forum will be NMSF will be constructed to engage with all stakeholders in addressing the concerns raised by youths. In the regard and to facilitate the establishment of the National Multi-Sectoral Forum, all the national level umbrella organizations representing the youth, civil servants, civil society, religious organizations, professional bodies, business communities, organizations, academia, student leadership, majority and minority leaders of parliament, the Council of Governors, and other stakeholder groups are requested to nominate representatives to constitute a national steering committee of the National Multi-Sectoral Forum. The National Steering Committee, comprising of 100 persons, shall be the apex organ of the National Multi-Sectoral Forum, charged with providing the framework, modalities, agenda, and timelines for national dialogue on matters raised by the youths. These matters include but are not limited to: number one, wameweza kuchagua topics ambazo wataenda kuzungumza, hizo ambazo unaona hapa, jobs and other opportunities. Number two, the national tax policy. Number three, the national debt burden. Number four, representation and accountability. Number five, anti-corruption measures. And number six, any other agenda items as deemed appropriate. So Tayari sote tunaelewa serikali ikishachagua mambo yake wameshachagua, hawataenda kusikiliza yale ambao hawa vijana huenda wakaweza kuchagua endapo wangesikiliza. Lakini sasa hivi wamesema reject, reject, reject. Hiyo barua ikaendelea kusomeka hivi, ladies and gentlemen, please. Each umbrella body is requested to formally nominate two representatives of either gender for consideration for appointment to the National Steering Committee. The nomination should be addressed to the Executive Office of the President, Harambee House. So wamewaambia hivi, vijana milioni 15 chagua watu wawili waende kuwa represent. Unasikia? Upon establishment of the National Steering Committee of the National Multi-Sectoral, His Excellency the President will facilitate the first sitting of the meeting of the National Steering Committee for the sole purpose of the committee independently identifying the leadership of the forum. Subsequently, the forum will carry out its activity independently across all the 47 counties through a participatory, citizen-centric and inclusive process for the ward level. In keeping with our national values, the principle of governance of public participation, every Kenyan and all stakeholders will have an opportunity to present their proposals on the agenda items in person, remotely, individual, or a group. The National Steering Committee also provide a framework and mechanism for engaging with political leaders in a bipartisan manner. A time is of the essence, and nomination are expected to be received by the Executive Office of the President on or before 7th July. So wanawalazimisha vijana mutafute viongozi wenu, lakini vijana wameweza kuwasema kwamba reject, we don't want a bipartisan, because there before there has been protest in Kenya, and after protest there has been a bipartisan talks. Vijana hao wanasema hivi, hatujawahi ona matunda kutoka kwa hayo maandamano na hiyo bipartisan talks. Kwa hivyo wamesema kwamba we don't want that discussion, we have just sent our demands. Ndio hiyo wameandika hapo reject, wakaweza kupitisha cross. Aha. Kijana huyu akaweza kusema kwamba government has come with its own agenda. We will let's remind them what Gen Z protest is all about. Number one, wakaweza kuambia kwamba parliament must go. Vijana hao wanasema hivi, tunataka parliament iweze kuvunjiliwa mbali, tuende uchaguzi. Number two, Ruto and his government must go. Vijana hao wanasema hivi, Ruto pamoja na executive yote iende nyumbani, tuweze kuandaa uchaguzi upya. Hayo ndiyo mambo ambayo vijana hawa wameweza kutuma. On top of those two demands kwamba parliament iweze kuvunjiliwa mbali, tuweze kuenda uchaguzi, tuchague viongozi wapya pamoja na Rais Ruto aweze kuresign. Serikali, yani vijana hawa wa Gen Z wameweza kutumia serikali matakwa mengine, wakiwaambia kwamba number one, tunataka uweze kutupilia mbali vyeo vya CAS. Number two, tunataka uweze kutupilia mbali housing levy. Number 3, tunataka viongozi wote ambao wamewahi husika kwenye ufisadi waweze kufutwa kazi. Number 4, tunataka Linda Mama iweze kurejeshwa afisini. Linda Mama program. Number 5, tunataka national debt iweze kufanyiwa audit, madeni yale ambayo Kenya iko nayo. Tunaambiwa kwamba deni letu linazidi kuongezeka. Number 6, wameweza kuambia hivi, we want you to constitute a IEBC board ili iweze kufanya uchaguzi. Number 7, wameweza kumwambia hivi, wale maafisa wa polisi ambao uliweza kutuma Haiti, ule mchakato uweze kusitishwa, wale maafisa warudi hapa nchini wafanye kazi. Number 8, wameweza kumwambia kwamba aweze kuemploy all the junior secondary school teachers. Number 9, ameweza ama vijana hawa wa Gen Z wameweza kumwambia kwamba employ the intern doctors.
Wale madaktari wote wenye wako kwenye interns waweze kuajiriwa. Number 10, reduce the allowances and the salary of the member of parliament by 200,000. Kama wanapokea 700, chinja 200,000 wapokee 500. Number 11, wakaweza kumwambia hivi kitu ambacho tunataka, scrap the useless and wasteful position of women rep. Hapo nayo mimi siweza kukubaliana na wao. Number 12, wakasema hivi aweze kurejesha mfumo wa kuweza kuwalisha wanafunzi, school feeding program. Number 13, wakaweza kumwambia hivi all government officials and public servants must travel around with government owned vehicles. Number 14, na ya kutiliwa mkazo, Ruto should stop state capture of the judiciary, legislature and resign with immediate effect. Wameweza kumwambia kwamba waachane na mahakama, aachane na judiciary, aachane na executive, aachane na parliament, na kumalizia aweze kuresign. What is your take, ladies and gentlemen? Wewe unawaambia vijana waweze kukaza kamba kabisa ili tuweze kupata maendeleo, ama wewe unajiunga na mapastors wenye wameweza kuamua kuuza Kenya, wenye wameenda State House na wameweza kuambia William Ruto kwamba sasa ingisha vijana kwenye mazungumzo tuweze kumaliza maandamano? Na sote tunajua kwamba tukiweza kuingia kwenye mfumo wa bipartisan talks hakuna matunda ambayo tutapata. Serikali bado itarudi pale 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 pale, overspending, misuse of money pamoja na mambo mengine. What is your take, ladies and gentlemen? I don't want to take your time. I think nimeweza kuzungumza yote yameisha. What is your take? God bless you. Asanteni sana.